Assalamu alaikum, karibuni Juhys Kitchen. Leo nitawafundisha jinsi ya kupika mapaja ya kuku matamu sana na rahisi kabisa kutengeneza. Ukitizama hii video mpaka mwisho na wewe utaweza kutengeneza sawa sawa kama hivyo au pia zaidi. Unaona, tamu tamu sana. Kwa mahitaji, utahitaji mapaja ya kuku. Mimi nimetumia 4, unaweza ukatumia kiwango chochote kile, na nimetoa ngozi na nimekata kama hivyo. Lakini kama utapenda ngozi basi utawacha. Okay? Alafu nitachukua ziploc bag kama hivyo na nitachukua yale mapaja yangu ya kuku nitayaweka humo ndani. Lakini sio lazima pia kutumia ziploc bag, unaweza ukatumia bakuli au sahani, kitu chochote kile ambacho utatumia kumarinate mapaja yako ya kuku. So kama hivyo. Alafu sasa hivi tutatengeneza marinade ambayo nitaweka kijiko kimoja kidogo cha chumvi, nusu kijiko kikubwa cha pilipili manga, na pia nusu kijiko kikubwa cha pilipili nyekundu, na pia nitatumia hii mixed herbs, Na pia nitatumia nusu kijiko kikubwa. Okay? Alafu pia nitatumia limau nusu, nitakamulia maji yake yote ndani ya hizo spices. Okay? Na nitaongezea na kijiko kimoja kikubwa cha mafuta ya zaituni. Unaweza ukatumia mafuta yoyote yale uliokuwa nayo, na utachanganya vizuri mpaka kila kitu kichanganyike vizuri. Na hii marinade inategemea na kiwango cha kuku wako. So kama unao mapaja mengi basi utaongeza hizo spices. Okay? Sasa hivi tutachukua yale mapaja yetu ya kuku na tutamimina ile marinade humo ndani kama hivyo. Okay? Alafu nitachukua thomo tatu zilizokatwakatwa kama hivyo, na pia kitunguu nusu kilichokatwakatwa kama hivyo. Alafu utafinika mfuko wako kama utatumia ziploc bag kama mie, na utafinika vizuri hivyo, na utachanganya uhakikishe mapaja yako ya kuku yote yamepata spices vizuri. Na baada ya kuku wetu kashachanganyika vizuri, utamwacha akae kwenye fridge amarinate kwa masaa yote yale unayopenda mwenyewe. Okay? Sasa hivi nitachukua baking tray kama hivyo na nitapangia kuku wangu. Unaona? Na nitaongezea na vile vitunguu vilivyokuwemo ndani ya ule kuku kama hivyo. Alafu nitaongezea na slices za limau. Kama utapenda utaweka, kama hautopenda sio lazima. Okay? Kama hivyo. Alafu pia nitaongezea limau tena kwa juu nimekamulia, kuongeza ule ukali na taste. Okay? Alafu nitanyunyiza bizari nyembamba kiasi tu, sio sana, kwa juu ili kumpa yule kuku taste na harufu nzuri. So utanyunyiza tu kwa juu kama hivyo. Na sasa hivi kuku wetu upo tayari kubekiwa. Utambeka kwa moto wa 230 kwa dakika 35 peke yake. Na baada ya dakika 35 kama unavyoona, kuku wetu yupo tayari kuliwa, mtamu sana, na kama ulivyoona rahisi kabisa kutengeneza. So kama umependa hii video naomba like ili nipate kujua niwaletee mapishi mengine. Usisahau kusubscribe na kubonyeza kengele iliyopo pembeni ili usipitwe na video yote nitakayopost baadaye. Na kama una swali lolote naomba uache kwenye comment section below, na pia ushare hii video na wenzako na wapate kujifunza. Okay, na mimi nimenyunyizia dania kwa juu kupambia kama unavyoona. Tamu tamu sana. Unaona? Bila afya.
Na maasalama.